Hii ni Lokoma TV na hapa ukisikia Mo Simba Arena eneo la Bunju Dar es Salaam ndipo sauti hii inaposikika, na sauti hii ni ya mwanamichezo mpenda soka mpenda burudani, si mwingine ni Isike Fredi Eli Kapitano. Unaweza kushuhudia namna ambavyo kikosi cha klabu ya Simba kikiwa pamoja kujiandaa na mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea mchezo mkubwa wa NBC Premier League dhidi ya wageni wao Waiti Singida Big Stars, mchezo utakaopigwa siku ya Ijumaa tarehe 3 ya mwaka 2023 mwezi huu wa mapenzi, mwezi wa pili. Unaowaona ni baadhi ya nyota mbalimbali. Unaweza kumuona Baleke. Huyu Baleke ndo yule mshambuliaji mpya ambaye alikuwa anakipiga kwenye klabu ya TP Mazembe kabla hajakwenda kwa mkopo nchini Lebanon, lakini sasa yuko klabu ya Simba. Unaweza kumuona pia Sawadogo, midfield mpya kabisa wa klabu ya Simba akiwa na Mohamed Ouattara. Hawa ni wachezaji wa kigeni ndani ya kikosi cha Simba. Lakini sio hivyo tu, unaweza kumuona Nasoro Kapama akiwa na Okra, Nelson Okra, lakini pia unaweza kumuona namna ambavyo Moses Phiri, unamuona Banda, Peter Banda, Wonder Kid Magician, lakini pia Sadio Kanouté, Erasto Nyoni, Joash Onyango, nusu mtu nusu chuma, lakini pia unaweza kumuona Gadiel Michael akiwa karibu kabisa na Shomari Kapombe, huku Saido Ntibazonkiza akiwa kwenye hali ya bashasha na tabasamu kubwa, huku striker magoli muite Zlatan Habibu Kyombo na yeye akiwa karibu na Pape Ousmane Sakho. Lakini pia namuona Kennedy Juma, jitu la mtumba hili, akiwa karibu na nahodha wa klabu ya Simba muite John Raphael Bocco. Baada ya John Raphael Bocco karibu unamuona Shabalala ambaye ni nahodha msaidizi wa klabu ya Simba, Shabalala akiwa karibu na Mzamiru Yassin, lakini pia unaweza kumuona Mwinuka pale Kibu Dennis akiwa karibu na Inonga Baka, lakini Jonas Mkude mchezaji mwandamizi mwenye umri mkubwa zaidi ndani ya timu ya Simba akiwepo pale pamoja na Clatous Chota Chama, Triple C, mchezaji nyota na mchezaji pendwa zaidi kwenye kikosi cha Simba, na yeye akiwa sehemu ya mazoezi. Hiyo ni ishara kwamba Simba wapo tayari kwa vita ya kutafuta pointi 3 dhidi ya Singida Big Stars hapo siku ya Ijumaa, ambapo katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo ndipo Simba inatumia kama uwanja wake wa nyumbani katika michezo ya ligi pamoja na mashindano ya kimataifa. Lakini umeweza kusikia mengi namna ambavyo kocha mkuu amezungumza, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na Moses Phiri, tumepata nafasi ya kuzungumza pia na Jean Baleke, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na Shabalala mwenyewe. Hao wamezungumza mengi kwamba wapo tayari kwa vita ya pointi 3 hapo siku ya Ijumaa. Ikumbuke kuwa klabu ya Simba wako nafasi ya pili katika msimamo wa NBC mpaka sasa wakiwa nyuma kwa pointi 6 na vinara watani wao wa jadi klabu ya Yanga. Ni vita ya bandika bandua, na ikumbuke imebaki michezo 9 pekee kabla ya ligi kukamilika, na maanisha msimu wa ligi wa NBC 2022-23 utakwenda kutamatika pale itakapokamilika michezo 9 iliyobaki. Simba ndo hawa Lunyas Inonga Baka alikuwa na majeraha, amerejea kwenye kikosi, taarifa zinaonyesha. Lakini pia Moses Phiri taratibu na yeye pia ameendelea kurejea kwenye kikosi cha Simba. Lakini sio hivyo, pia Peter Banda miongoni mwa wachezaji wengine walikuwa na majeruhi ya muda mrefu, na yeye pia amerejea kwenye kikosi. Nataka nikuibie siri mtazamaji wa Lokoma, Peter Banda aliumia kwenye mchezo wa Singida Big Stars dhidi ya Simba, na mpaka sasa namuona kwenye uwanja wa mazoezi. Inawezekana akarudi uwanjani kwenye mchezo wa Simba tena dhidi ya Singida Big Stars. Mchezo wa kwanza wa Singida dhidi ya Simba pale katika mkoa wa Singida katika uwanja wa Liti ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Hivyo Ahmed Ally amesikika mara kadhaa akisema Singida watatuambia ile sare walipata vipi. Hivyo siku ya Ijumaa wenyewe wamesema ni furahi day, yani ni siku ya furaha kwa wana Simba, kwa maana kwamba Singida atautafuta kwa tochi. Lakini pia nataka nikwambie klabu ya Singida Big Stars wapo Dar es Salaam muda mrefu wakijiandaa kwa mchezo huu dhidi ya Simba, na wao pia wamezungumza kupitia vyombo mbalimbali vya habari kwamba wanajua mchezo wa Ijumaa utakuwa ni mchezo wa vuta ni kuvute sana, kwa sababu hapo awali mchezo wa kwanza Simba alitoka sare na Simba Kwa hali ilipofikia sasa hawahitaji kupoteza mchezo wote, na ndio maana Singida Big Stars kupitia msemaji wao Masanza wapo Dar es Salaam mapema wa kujiandaa na mechi hii. Nataka nikwambie siku ya Ijumaa kwa jiji la Dar es Salaam itakuwa inaanza safari ya kuelekea Valentine Day kwa mchezo mkubwa wa NBC Premier League kati ya mnyama Simba atakapomkaribisha Singida Big Stars. Na kizuri ambacho tumekiona hapa, waandishi tumepata ushirikiano mzuri sana kwa uongozi wa klabu ya Simba, kwa kuanzia kwa meneja wake mzee wetu Remamu ametupa nafasi kubwa sana waandishi kufanya kazi kwa utulivu, lakini pia Chiko ametupokea vizuri na viongozi wengine wote walioko maeneo haya wametupa ushirikiano mkubwa sana. Hii ni dalili kwamba sasa wanahabari tuko katika picha nzuri zaidi, na naweza ukashuhudia namna hiyo. Unaweza kuona ule msuli wa Shabalala namna ambavyo anaonekana kwa mwili wa haraka haraka, unaweza kuona ni mtu mwenye mwili mdogo, lakini unaweza kuangalia ule msuli wake sio wa kutengeneza, ni mazoezi, bidii na kujituma. Hii ni hali kwamba yupo tayari pia kwa vita. Wataalamu wanasema hapa ni kutishana. Shabalala anawatisha Singida Big Stars, lakini tukumbuke Singida Big Stars ndio wametoa kocha bora mwezi uliopita wa ligi Hans van der Pluijm, lakini pia wametoa mchezaji bora wa mwezi uliopita namzungumza Bruno, ambaye naamini kesho naamini siku ya Ijumaa atakuwa sehemu ya kikosi cha Singida, lakini pia Hans naamini ataliongoza jahazi la Singida. Hivyo mimi naamini kwa wiki hii tunayoianza tutakwenda kushuhudia mchezo bora sana wa ligi kama ilivyo kwa desturi ya ligi yetu. Lakini walisema basi alionekani, lakini kwa mara ya kwanza basi lilionekana kwenye mchezo wa Simba walipokaribiana na Coastal Union, na watu wakadai ni masuala ya kampeni, uchaguzi na vitu vinginevyo. Lakini pia basi la Simba tumelikuta hapa katika uwanja huu wa Mo Simba Arena. Ukiangalia hizi nyasi, ukizitazama nyasi ni nyasi asili. Unaweza kujiuliza Simba, kwa nini Simba wanatumia uwanja huu kufanya mazoezi yao? Lakini ikumbuke uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ndio uwanja wa nyumbani kikanuni kwa klabu ya Simba pia una nyasi za asili. Kwa hiyo hizi nyasi asili wanazofanyia mazoezi hapa ni kujiandaa kwenda kukabiliana na Singida katika nyasi zinazofanana na hizi. Simba amekuwa na utaratibu mzuri. Ukifika hapa Mo Simba Arena kuna viwanja viwili. Kuna uwanja wa nyasi za bandia ambao kwa mbali kabisa unaweza kupata nafasi kuona. Ule uwanja wa nyasi za bandia kule ndio uwanja ambao Simba anautumia kwenye ile michezo ambayo anakwenda kwenye mazingira ya nyasi bandia. Mfano akienda kucheza Chamazi na Azam, Simba huwa anatumia uwanja wa mazoezi wenye nyasi za bandia ambazo ndizo nyasi ambazo zinapatikana katika uwanja wa Azam Complex. Lakini huu ni nyasi asili, maana kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa ni wa nyasi asili. Tazama viatu vya wachezaji wa Simba, vingi vinaonekana ni viatu vya kisasa. Hii ni ishara kwamba hii ni klabu ya daraja la juu katika nchi yetu. Lakini sio hivyo tu, unatazama pia namna ambavyo wachezaji wako serious na wanajituma, wanajitoa. Hii ni tafasiri kwamba wanazitaka pointi tatu, lakini pia wanaotaka pia kupambania pia nafasi ya ubingwa, ingawa wao wakiwa kwenye nafasi ya pili. Lakini sio hivyo, mwezi Februari klabu ya Simba ina michezo isiyopungua mitano. Mchezo wa kwanza ni tarehe 3 wa ligi kuu NBC dhidi ya Singida Big Stars, lakini tarehe 5 Jumatatu Simba atarudi uwanjani katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka nchini Sudani. Ikumbukwe Al Hilal Omdurman kutoka Sudani wapo Tanzania katika kwa ule michezo ya kirafiki ya kimataifa ya kujiandaa kwa mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika, wakiwa katika kundi pamoja na Mamelodi Sundowns, National Al Ahly, katika kundi ambalo linaonekana sio kundi rafiki kwa Al Hilal. Hivyo Al Hilal wamekuja Tanzania kuweka kambi na tayari wamecheza michezo miwili, mchezo wa kwanza dhidi ya Namungo katika uwanja wa Azam Complex na matokeo yalimalizika kwa goli 1-1, lakini mchezo wa pili wamecheza na Azam na kushinda 1-0. Hivyo mchezo wao wa mwisho na watatu kabla hawajaelekea nchini South Africa watakuwa wanakabiliana na mnyama katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 5. Baada ya hapo Simba atakwenda kwenye mashindano ya kimataifa tarehe 11 atapapatuana, lakini pia ana michezo mingine miwili ya ngazi ya makundi mwezi huu wa pili dhidi ya Vipers ya Uganda, lakini pia na Raja Casablanca ya kutoka nchini Morocco. Mchezo wa mwisho sasa wa ligi, Simba atarudi tena Dar es Salaam kucheza na Azam FC tarehe 25 mwezi wa pili, watakuwa wanakamilisha mchezo mitano. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano. Niko pia na Kisingo Grafa, cameraman bora kijana Uchebe, udevu udevu umeshamiri, kijana barobaro kabisa. Nipo naye hapa maeneo ya Bunju katika uwanja wa Mo Simba Arena. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano. Hadi wakati mwingine, usinune. Chao.
Zungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.